Rapsu oye! Rapsu oye! Asalamu alaikum. Amale yoya. Yoya. Amale yoya. Rudin badada. Asante sana. Asalamu alaikum. Asante sana. Wacha nichukue nafasi hii kwanza kabisa niwashukuru watu wa Rapsu, watu wa area hii ya Kena. Si mnajua nyinyi ni majirani yangu. Mko na habari? Mnajua hapa katikati ni Meru National Park. Side ile ingine si mimi niko pale. Si mko upande hii na mimi pande ile ingine. Nyinyi ni neighbor ama si neighbor? Nyinyi ni neighbor ama si neighbor? Kwa hivyo mtu akiwa nyumbani kuna maana ya protocol mingi. Sikusalamia tu wananchi. Mumefurahi vile tumefika hapa? Mumefurahi kabisa? Are you sure? Wacha nione wale wamefurahi hapa, watu ya Rapsu. Rapsu, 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 Rapsu. Asante. Tumekuja hapa na tuko na viongozi wetu watawasalamia. Tuko na gavana wetu, Gavana Kayole ako area. Tuko na women rep wetu Mheshimiwa Mumina ako area. MCA wetu huyu Meja tuko naye hapa. Speaker wa Assembly ya Isiolo tuko naye hapa. Na hata kuna mzee mmoja hapa ako na kijana yake anaitwa Kindiki. Huyu mzee ako hapa, ni baba yangu, amezaa mtoto. Na iko MCAs wetu wengi watawasalamia. Niseme ya kwamba tumefika hapa leo kwa sababu ya kufungua program ya kutuwekea stima ambaye tumetamani miaka mingi, na hii serikali ya William Ruto ndio imekumbuka sehemu ambazo zilikuwa zimeachwa nyuma kimaendeleo. Kweli si kweli? Kwa sababu stima ni moja ya zile vitu ambazo zinaharakisha maendeleo ya nchi, na watu wengi katika taifa letu la Kenya, wale wako mbali na Nairobi, wameachwa kwa giza miaka mingi. Wanatumia tusola kidogo kidogo, koroboi, sijui mambo ya zamani. Na ndio wakati mumechagua William Ruto kama rais wetu, na sisi zote timu yetu ya Kenya Kwanza tulisema ya kwamba Kenya Kwanza ni kuleta huduma mashinani na kuinua uchumi wa Kenya tukitoka chini kwenda juu. Tukasema ndio bottom up. Si namna hiyo? Si Rapsu hii ndio bottom up? Si kuleta stima Rapsu ndio bottom up? Kuna bottom up ingine kuliko hii? Kwa hivyo tuko hapa kuwasha taa ya hapa Rapsu na viunga vyake, shule yetu, dispensary yetu, cooperative society yetu, town yetu hapa market itapata stima. Na wacha niseme hapa Isiolo County, wakati tunapoongea, serikali ya Kenya iko na projects kama hizi za hapa Rapsu, projects ambazo zinagharimu serikali shilingi bilioni 1.1, 1.1 billion shillings. Na hiyo project hii project tunaweka stima mashinani hapa Isiolo ni ya kuhakikisha ya kwamba hakuna sehemu ya Isiolo haina stima. Kwa hivyo hapa Rapsu tunaweka stima, tunaweka stima kule sehemu ya Kina, Garbatura, Merti, kule ya Micha, kule Kipsing, kule sehemu zote za Isiolo. Si mnajua mimi naelewa hii Isiolo hii. Si mnajua nimetembea hapa nikiwa waziri wa usalama. Si mimi pia mnajua kwamba nilikazana vile nilivyoweza siku ile. Sasa mimi ni deputy president, nakazana tu sio usalama peke yake, nakazana na mambo ya maendeleo yote ikiwemo usalama. Niseme ya kwamba vile nimesema hapa Isiolo, LastMileConnectivity program tunaweka stima ya 711 million, 714 million. Na mahali tumetoka Merti, tunajenga kituo kubwa ya umeme pale Merti ambayo nimetoka kukagua, imebakisha kidogo kukamilika. Hiyo kiwanda ya umeme serikali inatumia milioni 335 Pesa ya Kenya ili kuhakikisha kwamba kila sehemu ya Isiolo iko na stima ya kutosha, stima ambaye haitakuwa inapotea potea na stima ambaye inaheshimu mazingira, kwa sababu ile stima ya diesel saa ingine inachafua anga na hiyo ndio inasababisha ukame. Kwa hivyo tunaenda tukipunguza hiyo mambo ya kutumia diesel, tunatumia green energy, solar, wind, geothermal na umeme ambao hauharibu mazingira yetu. Vile vile mnajua ya kwamba kuna mambo ya barabara hapa, kuna ile tunaweka lami, najua hii yetu bado, hii ya EU bado tunaweka to bitumen standards, lakini mimi nimeamrishwa na hawa wananchi nirudi nitafute lami ya kumalizia hii barabara yetu hapa. Lakini hapa Isiolo niseme saa hizi tunavyoongea, mnajua ya kwamba tumekuwa nyuma sana. Isiolo, Marsabit na Northeastern, Garissa, Wajir, Mandera imeachwa nyuma sana kwa miaka zaidi ya 60. Mnajua ile lami tulikuwa naye tu ni hii ya kutoka Maua inakuja Kina inaenda Garbatura, si ni kweli? Kutoka hapo ni ile imetoka pande ya Nanyuki ama Meru inakuja pale Isiolo Town inapita ile pande ya Archers Post inaenda Marsabit kupitia Laisamis inaenda mpaka Moyale, si ni kweli? Lakini sehemu nyingine yote hakukuwa na lami, na hiyo lami nimetaja ambayo imewekwa na marais wa zamani, Mheshimiwa Mwai Kibaki, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Serikali hii ya William Ruto ambaye sasa iko na miaka miwili na nusu ndio imeamua itajenga ile barabara kubwa zaidi na ndefu zaidi ya lami katika sehemu ya kaskazini mwa Kenya. Mlisikia rais akiitaja, watu wengi walikuwa wanafikiri ni mzaha, akasema vile barabara itatoka wapi? Isiolo, iende Kulamawe, iende Modogashe, iende mpaka Samatar, itoke Samatar. Si mlisikia hiyo maneno? Mlisikia hiyo maneno? Itoke pale Samatar, iende sijui Kotulo, itoke Kotulo, iende Wajir, iende Tarbaj, Wajir, ipande mpaka Elwak, kutoka Elwak Gare, Gare itoke iende Ramu, itoke Ramu iende mpaka Mandera. Si namna hiyo? 750 kilometers of tarmac road is going to be the longest road hiyo ya Horn of Africa Gateway. Na wakati tunaongea sasa hivi inajengwa, sehemu zingine ziko na lami saa hii tunaongea. Mimi Mungu akinijalia nitarudi hapa next week kuangalia sehemu zingine ambazo hiyo barabara already inajengwa. Kama nilivyosema, tumeona tukipatia contractor moja atachukua miaka 20 kukamilisha. So kuharakisha ndio watu wa Isiolo na Garissa, Wajir, Mandera wapate lami kwa miaka 2 pekee. Tumeigawanya hiyo barabara, imegawanywa sehemu 11, na katika hizo sehemu 11 zimepewa contractor 7. Contractor wengine wako na sehemu moja, wengine sehemu mbili. 7 contractors, 11 sections. So next week, by the grace of God, I'll come back here to inspect progress in parts of that road that are being constructed as we speak. Taenda niangalie hiyo section ya Isiolo kwenda Kulamawe. It is about 28% done. Iko na lami kidogo kidogo. Vile vile nitaenda niangalie section ya kutoka Kulamawe kwenda mpaka Modogashe, pia hiyo is 38% done. The section between Isiolo na Kulamawe inakula pesa kama 8.3 billion ya Kenya, na kutoka Kulamawe kwenda Modogashe 113 kilometers inakula 11.5 billion Kenya shilling. Ukisanya ile pesa serikali ya Kenya inatumia kuunganisha Isiolo na Mandera ni bilioni 100 za Kenya. There is no other government that has spent so much resources in northern Kenya to equalize our country and to include parts of our country that have been left behind more than the government of President William Ruto.
Ungetaka tuendelee na hiyo kazi ya maendeleo? Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Wacha nione wale wanasema tusonge na maendeleo, tusonge na maendeleo. Si namna hiyo? Kwa sababu kuna watu wengi wanachochea wananchi na kupoteza wakati wa wananchi wakiongea mambo ya siasa. Kwani watu ya Rapsu, kwani wakati wa siasa umefika? Wakati wa kampeni umefika? Si sasa ni wakati wa kazi? Rais afanye kazi, Gavana Kayole afanye kazi, MPs wetu wafanye kazi, MCA wafanye kazi. Ni kazi ama ni siasa? Ni siasa ama ni kazi? Ni kazi ama ni kampeni? Tusonge na kazi, tusonge na kazi. Wangapi wanasema tuendelee na kazi kama watu ya Kenya? Kwa hivyo wale wanataka mambo ya kampeni wangoje. Tuko ready, we are ready for them, but the time has not come. Wakati ukifika tutanyoroshana, si namna hiyo? Si kila mtu atatoa rekodi yake. Ule mmoja ataulizwa, wewe Kindiki ulikuwa deputy president miaka 2.5, ulileta nini Rapsu? Sitajitetea na hii stima, sitajitetea na hiyo barabara, unaona nasema si namna hiyo. Ule mwingine aulizwa, wewe ulikuwa kitu fulani, ulileta nini kwa watu wa Isiolo South ama watu ya Kina ama watu wa Rapsu ama Garbatula ama Merti ama ya Micha ama Kom? Si namna hiyo eh? Tuendelee na kazi, tuendelee na kazi.